Assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa MSUO TV Online, karibu tena katika kipindi chako kipendwacho, kipindi ambacho ni safari ya heka heka za maonyesho ya siku ya chakula duniani, ambapo kwa siku ya leo tupo katika maeneo ya Chamanangwe, ikiwa bado tu ni katika shamra shamra. Bila shaka wananchi walio wengi wanataka kufahamu, je, vipi hatma imeweza kufikia. Lakini kabla ya kufika katika maeneo hayo hapo ambapo tunakusudia kuzungumza kile ambacho kuwa kitaendelea katika maeneo hapa ya Chamanangwe, tumepata fursa ya kuweza kukutana na afisa mdhamini wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Umwagiliaji, yeye ambaye ndiye mwenye dhamana ya kuweza kushughulikia shughuli yote ambayo kuwa inaendelea hapa katika maeneo ya Chamanangwe. Mdhamini, habari ya kwako?
Habari nzuri ndugu mtangazaji.
Habari za majukumu?
Nzuri ndugu yangu, tunaendelea vizuri.
Bila shaka wananchi ambao kwa wanafuatilia siku ya chakula duniani wanataka kufahamu hatima ya maonyesho haya yanafikia vipi, lakini pia wanataka kujua ni asilimia ngapi tayari yameshafikia, ili pengine wananchi waweze nao kujishughulisha zaidi kufika maeneo hapa.
Hata sisi tuna hamu ya kuwajulisha wananchi, jamii kwa ujumla, wadau tofauti, wakulima, wafugaji, wavuvi na wajasiriamali wa kila fani kwamba sisi tupo hapa Chamanangwe. Maonyesho rasmi yatafanyika siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 na yatafungwa tarehe 16 mwezi wa 10. Matayarisho mpaka sasa yapo kwa zaidi ya asilimia 95. Tunamalizia asilimia 5 kumaliza kufunga shamiana, kumaliza kufunga kuweka shughuli ndogo ndogo za usafi. Lakini mpaka wakati huu tunaongea ni kwamba taasisi mbalimbali za serikali na hata za kibinafsi tayari zipo hapa katika viwanja hivi vya Chamanangwe na wameshaleta mizigo yao, wameshaleta bidhaa zao tayari kwa kutoa taaluma, tayari kwa kutoa huduma.
Umesema kwamba tayari maonyesho yameshatimia asilimia 95, ambapo kwa 95 hizi ni kwa ajili ya majukumu, lakini pia wananchi tunaweza kusema baada ya kuingia katika maeneo hapo ndo wataweza kukamilisha zile asilimia 5 ili ziweze kufika asilimia 100. Labda pengine katika maonyesho haya mgeni rasmi anategemewa kuwa nani?
Asante ndugu mtangazaji. Asilimia 5 nimesema itakamilika kati ya leo na kesho tukijaliwa na Mwenyezi Mungu. Juzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini tukipata taarifa nyingine kwamba kwanza yeye kakubali mwaliko, kaupokea very positive, lakini kutokana na majukumu ya kazi, kwa hiyo ratiba ile ya yeye binafsi kufika itakuwa imeondoka, lakini atamwakilisha makamu wa kwanza wa rais kufika hapa, na ndio tunamtegemea kwamba atakuwa ni mgeni rasmi katika hafla hii siku ya Jumanne tarehe 10 mwezi wa 10 saa 3 za asubuhi tunaanza shughuli.
Labda wananchi wanategemea nini hasa?
Wananchi wategemee mazuri kuliko katika maonyesho yaliyopita, wategemee mazuri sana. Tunawaonesha vitu mara hii, tukimwambia huu mpunga unaitwa hivi atauona ule mpunga kwa sababu upo kama mnavyoona background yangu huku. Hii ni mipunga ya aina 4 tofauti, na ukiangalia hata mpunga wenyewe kama zao unauona. Kwa hiyo mara hii hatukuja na mpunga tukasema huu ungefumua ungekuwa hivi, huu ungefumua ungekuwa hivi. Tunaonyesha hasa.
Ni mara baada ya kukamilika kusikiliza maelezo kutoka kwa afisa mdhamini wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Umwagiliaji, lakini pia tumepata fursa ya kuweza kuwazungumza na baadhi ya wajasiriamali ambao kwa tayari wanatayarisha zile ambazo kuwa bidhaa zao wataweza kuzileta. Basi moja kwa moja tu tumepata fursa ya kuweza kuzungumza naye. Na maalim, habari ya kwako?
Habari ni mzuri. Furaha yangu ni kwamba tumejiandaa na tukaweza kufikisha kwa muda wa miezi mitatu zoezi hili leo kuweza kufunguliwa kwa maonyesho haya ili kwamba kukamilisha kwa zoezi hili.
Na mpenzi mtazamaji wa MSUO TV Online, kama ambavyo kuwa nimeweza kukujuza hapo awali, kama tukiwa tupo katika maeneo ya hapa Chamanangwe, tukiwa katika ile shamra shamra ya siku ya kuelekea katika siku ya chakula duniani. Basi kama unavyofahamu, Wizara ya Uchumi, Wizara ya Kilimo, Maliasili, Umwagiliaji wamekuja na kauli mbiu yao, ambao kauli mbiu yao wamesema maji ni chakula, maji ni uhai, haachwi mtu nyuma. Kwa nini ewe mjasiriamali ambapo uko ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba, lakini pia upo ndani ya kisiwa hichi cha marashi ya karafuu, usiweze kufika kujumuika na jasiriamali kuweza kutoa elimu ile ambayo kuwa utaweza kuipata? Mimi nikusihi tu usiondoke, uwe nami hadi tamati ya kipindi hichi. Tutakutana hadi siku ya kesho kwa ajili ya kuendelea na harakati nyingine kutoka hapa katika maeneo ya Chamanangwe. Jina langu ni Maulid Hamisi, bila kusahau piga picha yangu ni Asha Salum.